Tumeback, tumerudi. Kamiti is my good name. Kama unavyokumbuka na kama ukumbuki na kukumbusha ni kwamba last Sunday tumekuwa naye Jayzel Isindu Ifedha ambaye aliweza kujiingiza katika masuala ya ujambazi tangia mwaka 2003, 2003, na last Sunday ulisikia akituelezea vile ambavyo aliweza kuhusika katika kunyang'anya watu, kufanya vituko vya kila aina. Amefika mpaka na mahali amekuwa trained kutumia bunduki. Wamefika na mahali wale ambao walikuwa ni makarao ambao pia walikuwa ndani ya uhalifu. Unajua hao ni wale wachache ambao wanaharibia kikosi kizima jina, because in this country tunajua kwamba tuna maafisa usalama ambao ni wazuri, wale wachache tu. Na pia ni vizuri kama unajua unafanya hivyo, badilika na mapema bana, usifanyishe hiyo uniform kazi mbaya. So wamefika na mahali vitu vimevurugika tu, alafu tukafika pale mahali kwenye alienda kwenye klabu na ilikuwa inaitwa Nyanza. Akiwa kwenye klabu, a lady approached na akamwambia, "Manzee, nimekuwa nikikucheki tu kwa umbali tena sana na nimekufeel."
Yes, sasa hapo kwa klabu oh, madamu akaniambia kuna vile nimekucheki na kuna vile nakufeel. So mimi nikashindwa ananifiliaje na Lion ndo anafaa kuwa na kati ya demu. Imekuwaje demu anakuja kuniambia ananifeel?
Tuende. Ehe.
So nikafanya kutense kidogo.
Alikuwa mawegi je ama alikuwa yuko sawa?
Alikuwa tu ako tu sawa, demu smart kabisa.
Okay.
Nikaanza kuona huyu ni kama karao ama ni nini, nikakuwa na mshuku, but akakuja tukaongea ongea tu kidogo kidogo, nikamwambia mi sahii siko kwa mood ya kuongea, not unless tutakutana siku siku ingine.
Oh, unashukushuku tu. Siku ingine.
Saa vile tumeagree tuonane siku ingine, akaniambia fanya hivi, wacha tukutane Friday hapa Roast House. Nikamuuliza saa ngapi? Akaniambia tukutane kitu kama saa 2 saa 3 hivi usiku. Nikapiga hiyo hesabu, saa 2 saa 3 usiku, inawezekana kweli? Nikakuwa na maswali mara mbili, kama nitamake sahi kutoka hapa nifike home nitakama, kama sitamake nishikwe nitajua ni karau. Hizo vitu mbili. So niliona tu na mabeshte wangu tumetoka, tumedefeat, tumeenda. So kuenda tukakaa kwa hao dakika kama wagadhaa tukipiga story, alisema hapana, kwa nyumba tusikae, labda tulifatwa. Tukajitoa. Kujitoa sinio Wednesday mausiku kabisa tu ikielekea tu masaa ya kufika tu maasubuhi asubuhi. Tukajitoa tukaenda mashughuli tu zingine mafichoni saidi za Rube. Tukakaa tukasema iko nini, wacha turudi mtaa yetu. Thursday tukarudi. Ai, kuangalia vile hao iko sawa. Kuuliza watu, kuna watu umeona tofauti tofauti area na nini na nini, demo na hivi na hivi, wasema hakuna kitu kama hiyo. Huku kumenyamaza.
Kumenyamaza.
Tukakaa tu base tunachoma pole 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 pole. Sasa ndio kidogo nikasema huyu demo alinipiga date. Niende nikiwa na do ama niende kama sina do? Unaona? So nikasema hapana, wacha niende tu hivyo hivyo kama sina do. Kama nataka kutoa fomu atoe fomu, atoe fomu. Kama ni kunishika nishike. But anishike bila kitu. Nikaenda tu nikiwa hivyo hivyo. So madamu naye akanichukua hapo Rosas, unajua sasa kuzunguka nyuma ya fire hivi kuna kanjia hapa ni kapiti ama ni kajina fulani kana hivyo. But kuna club pia iko hiyo area inajiita Lidos. So kwa hivyo kuna vile watu wananing'inia kwa chuma na nini.
So mko na yeye sasa hiyo?
Tuko tu na yeye tu anapiga story, ambaye ushawahi kuja club kama hiyo? Nikamwambia mimi sijawahi kuja club kama hiyo, but huwa sipendi. Sababu mimi hata most of the time sishughulikangi na mambo na wanawake. Hata wewe sijui ni kwa nini tumeongea na wewe. Juu si rahisi sana vile kuongea na mwanamke. Juu kama hata ya namwambia hivyo, hata kama ni urafiki ni dakika tu moja, tukimalizana na wewe imeisha.
Sasa unamwambia hivyo wewe?
Hata kesho nikikuona sikujui. Unaona, sababu siku nataka urafiki na mtu juu ya shughuli zangu. Juu pia kuna movie tulikuwa tunaonaga saa zingine unakuta umedate dem bado ndo anakuseti.
Mm.
So ikakuwa ni ngumu sana. Nikipata na dem tumalize story ishe na ni hivyo hivyo, ya jipe shughuli jipe shughuli. So madamu tumekaa naye anapiga piga story, nikamwambia hapa ndani hapa Bambi, juu hizi malight light na nini na nini na hizo muziki napiga hapo. Mimi napenda kusikiza reggae. Hizi bana jo, labda tutoke nje tuongee na huyo. Ali agree. Akaniuliza wewe unafanyanga biashara gani?
Nikamwambia wewe niambie kwanza kama wewe ni karao na umekuja kunishika, si uko na mimi? Na vile unaongea na hivi na mimi, kama wewe ni karao unajua wenzako wako Wako area.
Wako area.
Sasa wewe niambie ukweli, wewe ni nani? Madam akaniambia hapana, mimi si karao. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Sasa mfanyabiashara unajulikana wapi na wapi na wapi? Akaniambia mimi najulikana lakini kisiri. Sasa unaona hivyo nikashindwa, unajulikana kisiri kwani una nini? Nikamwambia basi mimi ni mwizi.
Ukamwambia?
Eh, hata wewe naweza kuibia. Akasema kama wewe ni mwizi, naweza kushikanisha kwa biashara ingine yenye huwezi sumbuana Na watu.
Na watu.
So niko najiuliza hii biashara kutosumbuana na watu ni gani sasa wewe unaniambia? Nikamwambia unaweza niambia? Akaniuliza kwambia naweza kuambia, lakini wewe unaona uko tayari kuidu? Nikamwambia mbona nisifanye? Unaona? Akaniuliza kuna kitu unaogopa? Mimi nikamwambia hakuna kitu naogopa. Sasa hiyo ukiambiwa unikate mkono utoe uende nayo upatiwe do. Nikamwambia kama kuna pesa sina kutoa mkono mimi naenda. Unaona? So akaanza kuangalia vile naongea. Juu pia mimi nataka aone pia mimi ni ule msee, unacheki? Nimeonyesha hakuna uoga.
Yeah, roho juu.
Yeah, sasa mimi nikaanza kuongea hivyo polepole, akaanza kuona huyu jamaa tunaweza fanya biashara. So ikakuja ika turn out vile alikuwa ananifeel sasa hata ni mambo na mapenzi. Yaani anataka tu mtu wa kufanya biashara na pesa inakuja unachukua unaenda. So hapo ndo nikaingizwa kwa biashara nyingine tofauti yenye haikunifurahisha hata hivyo baadaye after kufanya kwa muda, sababu kulikuwa nakwambiaje, kuna watu wanataka body parts, unaona, na ukileta unapata ido. So ukipiga hesabu nitaipataje? Kuchukua tu msee akiwa hai kumdondoa ni ngumu, unaona. Akamwambia hapana, ni rahisi tu sana. So namuuliza what if saa hii nikuchukue wewe niende na wewe nikupatie dawa, unaona, sitabaki umesonga. Ukishasonga nimechukua labda kama ni matiti nimetoa nimepatiana, sioni ikileta shangwe, tutang'ang'ana nao mtu sana kwa room, umeona?
Sasa ndo unamwambia wewe.
Sasa mimi ndo namwambia tutang'ang'ana sana kitambo ito, hiyo biashara mimi sitaki, unaona? So aka insist hii biashara ni safi, na once umepata kadogo hivi, hiyo ni do. Sasa unaona hapa pia akili kaanza kuchange, naona kadogo hiyo ni do. Nikakuwa na hesabu za haraka haraka, nikamwambia unataka hii kitu imekaa siku ngapi? Akaniambia hii kitu nataka ikiwa bado fresh. Nikamwambia fresh si mtu utakuwa umeua, na si poa kuwa msee ati kuchukua kitu upeleke. So mimi akili ikakuja kaniambia aje, hapana, wewe fanya hivi, kubali biz, alafu tafuta biashara saidi za mocha. Umeona?
Hapo ndipo mtapatana na Boni ama ni wapi?
Sasa bado tujakutana na Boni huko.
So ukajua nitakubali lakini na mimi nipige deal kwa mocha.
Mimi niko na hapa. Wacha nikubali na nipige deal saidi za mocha. Kidogo kidogo nikaanza kupiga hesabu nani nita connect na yeye. So kukuja kufuatilia polepole, mtu anaweza bonga naye na nini. Sasa ndio tukakuja tukakuwa intact sasa na Boni sasa huko ndo tunakutania. Juu pia tayari ashalinkiwa kwa hiyo biashara. Tukawa tunaenda kama ni huko kwa hizi mocha na nini mingi sitazitaja.
Don't.
Alafu unakuta mwongea na huyo jamaa unaambiaje, shika hii do, tutaka kitu fulani. Umeona? Natafuta, unajua sasa kama mtu accident imefanyika, hakuna mtu utakuja kuuliza mtu wangu mbona na kitu fulani na amepatikana kwa accident. So ndio watu tuko na deal na wao. Kwa accident kitu ikitoka ni hivyo. Hakuna mtu atauliza hata huyo jamaa. Lakini mwenye aliletwa tu akaingia, sema mtu wetu alikuja akiwa saa iko wapi? So tulikuwa best kwa accident yenye imefanyika. Ndio unachukua unapeleka. So ikafika time tumekuja na hakuna mtu ameletwa mwenye amefanya accident. Ama amepata accident lakini watu wake shakagua wameona kila kitu haiwezi toka. Tukaona hapana. Fanya hivyo, wewe tafuta tu yoyote tu, hata yenye haijaiangalili. Ijiangalia zimetupwa, kuna mili mingi zimetupwa tupwa tu huko ndani na nini. Jamaa anaenda nakagua nakagua, ikakosa yenye anatupatia tukipeleka haileti shangwe. Juu tayari inaenda ishaharibika. Hiyo biashara ikaanza kukufia tu hapo pole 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 pole.
And how much were you being given for this?
Unaweza patiwa 80,000, saa zingine unapatiwa 90, saa zingine 40, kulingana na ile kitu imeenda.
Dirty job.
Ndio unapatiwa na hiyo malipo. So madam tukafanya naye kidogo, tukamwambia hii
Anapeleka wapi? Anawambia.
Yes, mali anapeleka hatujui, but Mingi sana kulingana na vile pia alikuwa anaongea, sema hizi vitu zinatengeneza product. Unakuta wiki moja umekaa hujapata shughuli. Unaenda unatafuta unakosa, unaenda unatafuta unako. Sasa kutokea hapo tukaona hapana, hii hatuifanyi tena. Nikaambia Boni ni aje, hii tuwachana nayo. Plus hao jamaa wawili tulikuwa nao si ni watatu, tumekosa watu wanne, plus wenye alikuwa na wao tena wengine watatu huko, tumefika mtu saba huku. Kuingia mtu saba, tukakuwa tumesema sasa ile kitu iko turudi tu tuanze kudingo. Umeona? Tukakuja tukapiga piga mashughuli, tukapata do tena, tukaingia Eastleigh, tafuta bareta moja. Kutafuta bareta, Hiyo ni bunduki sasa.
Hiyo ni bunde sasa.
Huyu jamaa akadai aje, mimi nitawakodisha, mnanipiga kachwani, mnafanya mashughuli zenyu, mnakama. Jicho hata ikilost, mimi nitajipanga. Na unaangalia yenyewe 50,000 teke teke amepata. Tukaona toka tuna haya, tutaka kuiona. Tukampiga 250. Just tumeingia mashughuli, pesa inapatikana. Sasa tukarudi tena mtaa kuanza kusumbua sasa. Tukaanza kusanya huku na huku, huku na huku. Ikakuwa sasa ile kitu iko ni kuingia pia kwa ma estate juu unajua huko ndo mahali kuna do. Na tunasema juu target yetu si kumurder msee. Lakini ni wakati uchumi bado zilikuwa zijafunga funga. So hii pepa ya kubeba mboga ni ya white. Sasa tukaona ile trick yenye itakuwa hapa ni rahisi na mtu atoe pesa, ni kuenda kutafuta paka, unaipiga kichwa inatoka. Unawachana na mwili, unaweka kwa karatasi, mnaingia estate, mnajua hapa pesa itapatikana. So ukiingia kwa nyumba ya msee na uitupe kwa meza, umwambiaje? Ni vitu tatu tumetumwa, kichwa ya mtoi na ya bibi yako na ya paka. Paka tushamalizana nayo, ni hao wawili wamebaki. Unajua ataanza kubargain, msifanye hivyo, nani amewatuma? Nitawalipa. Akiangalia kichwa kwa meza na ni watoto wake, itabidi amebargain, aseme mnataka do ngapi niwapatie yenye mmepatiwa. Tuambie wacha ujinga, weka pesa hapa haraka haraka, usianze kutuuliza pesa tumepatiwa. Ukileta pesa kidogo utajua hujui. So itabidi abebe pesa mingi yenye ako nayo yale. Tukishachukua tunaondoka tunaenda. Tukakimbizana hivyo, tukaona makarao sasa unajua wakakuwa mpaka kwa maisha tukaanza kudistributiwa na nini, huko nawekwa huko, huko na huko namwagwa, waanze kutembea. Balozi wakakuja wakatengeneza kengine hapo kaposti, wakaweka kama AP Barclays huko hivyo hivyo, Marigoe wakaweka kale kengine, hazina ikajengwa mpaka na Landimawe sasa pia iliwekwa. So tukaona hapa vile kumekuja hakukuji vizuri. Tukapata na jamaa mmoja akatuambiaje, naweza wapeleka mahali muende mtengenezwe. Na juu pia unataka uibe sana kabisa, ni uendelee kufanya hizi story na nini. Tukaona hiyo pia form si mbaya. Unapatiwa dawa haupatikani, unaiba unaenda.
Aha. So hizi ni stori za uchawi hizo.
Stori za uchawi. So tukapanga safari sasa. Mimi kwanza, mimi mara kwanza sikuenda, mimi nililenga, nikasema hiyo story mimi sitaki niende, na ule mtu ako na nini yenye mimi naenda nipatie, haiwezi. Boni akaenda, Boni kuishia, akaenda akafanywa mashughuli shughuli, akarudi. Mimi nikienda kanachomeka kidogo kidogo, nikipata kanachomeka, nikajitolea kwa gari, sisi ndio hawa tumesafiri mamchana, tukafika mausiku, tukachukuliwa, tunachukuliwa South Mugirango, Kisii huko.
Ni place far?
South Mugirango. Ndio tukapelekwa kwa msitu ingine huko ndani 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 ndani, karibu na mto. O mama anakaa huko ndani, amejifunga tu, yeye ametulia kabisa. So kufika hiyo area nikaangalia venye kuko, ai, nikaona sasa ni story gani tena imejileta ndani, hata kama nilikuwa nadai sioni ikileta shangwe. Ushaona skull ya msee iko hapo, akakaa anakuwekea damu, hujui ni ya mtu, hujui ni ya mnyama, hujui ni ya nini. Anakwambia hii damu ndio utakunywa ya kwanza. Ukishakunywa utaenda ukae pale na usiangalie huku, usiangalie huku. Unaona hii kitu iko hapo, uangalie hiyo kitu mpaka vile nitakuja kukutoa hapo. Nikapiga hesabu, ai, damu sikunywi. Nikamuuliza hakuna njia ingine pasipo na kunywa damu? Akasema si umekuja, sheria ni yangu na unafuata, lazima utii. So mimi nikamwambia hapana, wacha mimi nirudi. Akasema vile umefika hapa, tutakuzika tu hapa hapa na usahaulike hata na wenzako na usahaulike.
Saulike. Nikapiga hesabu nikaona hapa tena kuzikwa nisaulike, damu tu, tumbo itaniuma itatulia. Nikakunywa, nikaenda nikakaa pale. Hizo madaka mwenyewe alikuwa anajua, akakuja akaniguza. Sasa unajua sasa sijielewi poa kabisa. Siko na mahali kumechimbwa shimo. Sasa ndio nikaingizwa ndani. Nikafunikiwa vizuri kabisa, kichwa inabaki nje. Nikaa hapo siku 3. Sasa siku 3 nimezikiwa hapo hivyo. Ni maji tunasikia tu wakinimwagia. Maji wananimwagia. But vile nasikia huko ndani kumeganda. Vile kumeganda ni ile joto pia nasikia saa zingine sasa ile jua inawaka. Unakuta ni kama unaona hapa mimi mwenyewe sitatoboa. But kulikuwa na madawa zenye anakuwekea, unakunywa, unakunywa polepole hivyo hivyo. Siku ya tatu ndio akakuja sasa akanichomoa. Kunichomoa, akaenda akatoa maji mahali. Kuchukua maji akaweka kwa chupa, akachanganya vitu zake, akapiga piga, akaipiga tena kichungi, akanimwagia kwa chupa ingine, akaniwekea kwa mdomo, akaniambia sasa hii ukienda nayo enda ukifika mahali fulani, alafu fanya nini? Uiteme. Ukishatema hii yenye imebaki uhange hapo juu na uende upige hesabu ya miguu 15 pasipo na kuangalia nyuma, alafu upige kona upande wa kushoto, uteremuke, utapata kanjia. Sasa kutokea hapo fanya vile wewe unataka kufanya. Mimi nikatoka nikaenda polepole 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 polepole, nikafika vile imefika. Sasa kufika kwa hiyo njia niko sawa, sasa naweza ongea na mtu yote vile nataka, nijipange pange. Ule jamaa wake sasa ndiye akakuja akaniambia, sasa iko hivi, si ushashughulikiwa eh, hivi ndio utakuwa unafanya kulingana na malipo yenye utakuwa unatoa. Hataki pesa, ni wewe utafute ule mtoto mwenye amezaliwa leo hajakaa siku 2 na pack inaenda. Sasa nikapiga hesabu hii nitapataje sasa hii tena? Hii sasa ni kazi nyingine ngumu. Ni kama inanirudisha tena mbali nilikuwa natoka kwa ile ingine. Nikafikiria, nikasema hapana, wacha nitafute ule mtu hataki kulea ball. Nacheki. Nikaanza kuzurura, napata demu ni aje, wewe unataka kutoa ball? Nani anataka kutoa ball? Demu ananiambia mimi nataka kutoa ball lakini sijui hata penye naweza tupa hii kitu. Naambia mimi naweza itupa. Wewe ukitoa niitie mimi nienda nikutupie. Unaona, na hautanilipa. Mimi nitakufanyia tu for free, wewe ni best yangu. So yeye anaangalia na kutani afueni kwake. Wanaingia huko ndani ndani shughuli zao na nini, anatoa. Akamwambia ndio, akishakupatia unajua yeye ajui mali inaenda. Una pack inaenda. So nakuta mademu sasa tena wapatikani. Bila wapatikani, kasema ile kitu ni kwenda mahosi. Hizo kwa maternity na nini. Tukaenda tukabonga pia na daktari mmoja, tukamwambia uko in charge hapa hivi na hii na hii na hii na hii. Wale wenye wanakaa mkubona alafu wanahepa wanaacha watu kama wamedate. Si tucheze na wewe, mimi nakupatia nakupatia unanipatia juu hakuna mtu atakuja kuclaim hiyo kitu amewacha hapo. Je, pia ameondokea no? Ameondokea noma. Akasema uko sure? Nikamwambia niko sure, nitajuaje? Nikamwambia niko serious. Hata sasa ukinijenga mimi nakaa kama nimeenda. Yenyewe mara fali nijenga bila kumpatia kitu. Nikaenda nikaweka kwa gari kama mzigo ya kwenda mahali fulani, ikachukuliwa, imefika ikiwa poa. Asikakimbia kidogo, ikakuwa sasa vile mambo inaenda ikichange, huyu akifanywa transfer ni mtu mwingine mgeni amekaa. Na wewe ukiwa mgeni mahali huwezi jiingiza kwa kitu haujui. Sio kwa ni ngumu kupata. Ile time jamaa anakuambia labda ufanya naongea na mfanyakazi anakuambia wewe enda uchukue, mimi nitazubaisha watu wawili watatu hapa na ufunge vizuri na udondo. Kwenda kuchukua unajua hujui ni ya leo, ni ya juzi na nini. Sasa ikienda ikifika huko, mother anaona hii ni ya ufala. Anasema hii kitu imekaa muda mrefu. Tukaanza kukosania hapo sasa, ikakuwa pia ameanza kutuandama. Kidogo kidogo unaenda kusanya, unatandikwa. Kidogo kidogo umeenda ndio unataka tu kuchukua kitu umeshikwa. Kidogo kidogo unaenda kuchukua kitu umechukuliwa unatandikwa. Haya tukaona sasa hapa imeleta noma. Kidogo kidogo mabesha zangu ndani ndani, amepigwa amekufa, amepigwa amekufa, amepigwa risasi amesonga. Kidogo kidogo Boni ndani tena.
Yeye tena kidogo kukakaa kurudi. Sasa ikakuwa nikamwambia hapana, mahali imefikia mimi sioni kama hiki kinatupeleka poa. Tutafute njia ingine.
Sasa wewe na Boni.
Mimi na Boni tukaanza kufanya wizi ya karibu karibu karibu, lakini ya kujificha ficha, karibu karibu kujificha. Juu mabeshte wengi wamekufa, wengi wamededi. Sasa unakuta bado vile kunaenda kukibiwa hivyo na kidogo kidogo story inakuja, hawa watu bado wanaonekana. Kwa sababu tunatafutwanga tu pole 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 pole, lakini hawajui njia ya kutupata. Ikakimbia hiyo, ikifika 2010 sasa ndio kaambia Boni ile kitu hiyo kwa mimi sioni kama tutakimbizana shughuli sana. Wacha ni change position, nikaingia Narok. Nimekaa Narok hiyo 2010 mpaka 2014. Sasa napiga shughuli zangu huko, hata Boni akikam tunafanya shughuli huko, anarudi. Mimi naingia huko ndani ndani kwa Masai huko, nakaa unatulia. Hakuna mtu anashughulika na wewe. Kwanza ukiwa mgeni unakaa poa, wanakuangalianga tu wananyamaza, lakini hawajui shughuli nakuja kufanya huko ni gani.
So unakuja Nairobi unachafua unarudi Narok.
Nachafua naenda. Nachafua naenda. Sasa ndio Narok pia nilifanya vitu mbili tatu, ikaleta noma, kwa sababu shajua naanza kutafutwa. Nikapanda kwa tinga tinga moja ilikuwa imebeba ngano. Nikakuja mpaka Narok town, nikapanda gari ya usiku, lori ya ng'ombe. Nakuja nikashukia Mai Mahiu, nikakuja nikapanda kwa trailer, mimi ndio huyo. Nakuja tena nikashukia kwa njia hapa Kikuyu, nikaingia kwa gari ingine tena mpaka town, nikakuja nikaingia mtaa, nikasema sasa wacha nitulie, nikishikwa kama sina kitu yote ni sawa. Kukaa kaa siku mbili tatu, ndio ikakuja ikakuwa wajamaa wakienda kuiba kidogo wanauawa. Nataka kujiunga na group. Nikamwambia Boni tukae tu hivi hivi tunyama. By the time tunafikiria kitu ya kufanya, mvua ikakuja ikanyesha nyingi sana. So venye ilinyesha ikapiga kila kitu, maji ikaingia kwa manyumba, matope, nini nini. Ikakuwa sasa hapa hakuna raha. Miss Bishop naye alikuwa anakuja kufanya evangelism door to door na nini na nini. Wakuja wakatuhubiria hapo, tukakuja church kidogo. Lakini bado tunatafutwa. Tukashikwa kama bado hajafanya uamuzi wa kuokoka kabisa. Tukapelekwa Karura Forest. Karura Forest tukakuwa watu nane, mimi, Boni na dem mmoja na waja mwingine hatujuani. Tulikuwa tunashikwa tu kwa barabara tukija. Sasa kwa hiyo masaa ni kila mtu aombe mara yake ya mwisho. Tumepigishwa laini hivyo. And then huyu karao mmoja alikuwa na hasira juu pia ndugu yake aliuawaga. Akapigiwa simu ni kama ule jamaa aliua ndugu yako tumemuona area. Akaachia mwingine majukumu kama shughulika na wacha nifuate huyo jamaa. Lazima nimalizane naye. Huyu karau alishanda jamaa mmoja alikuwa kando yangu akaanguka chini. Damu ikanirukia, nikajua sasa mimi ndio next. Kidogo kidogo nikasikia tena hama imelia, ameniskip akapiga huyu mwingine. Piga huyu mwingine. Mimi hapo natetemeka mpaka nishajikojolea, nashindwa hii form ni gani. Wakaenda hivyo hivyo hivyo, watatu wakauawa, tukabaki tukiwa watu watano. Mmoja kukimbia pia akapigwa risasi akasonga. Akasema hao wengine watapiga wenzao story. Hapo ndo walituacha sasa Karura Forest, tukaamua kurudi. Kaambia Boni ni aje, hatuwezi tembea hivi mpaka home. Na hiyo usiku makarao wengine wakitupata na wanajua story yetu, wanaweza tutuma bado. So kulikuwa na mzee ametoka kununua hizi manebia grass na nini mapema masaa 11. Giza giza bado hii. Sasa tukasema juu tuko na huyu dem, wacha atoe nguo zote, abaki na sindiria na panti. Alafu sisi tumetoa pia manguo, tumebaki na hizo, unajua tuko na mashort, si kama saa hii unavaa boxer. Tunapenda short sana. Jioni kama kuna pigwa unatolewa nguo, unatolewa nguo. Tukakimbia kwa barabara, kagari kanakuja kanamulika lori hivi hivi na tukasimamisha. Juu akaona msichana akamwambia sisi tunasoma Nairobi University na kuna waizi walitunyang'anya vitu zetu wakatutupa huko, wamechukua laptop na nini, tunaomba utusaidie. So mzee akasema ingieni kwa gari huko nyuma, mpande hapo juu, tuende na nyinyi kwangu. Alikuwa pastor. So akatupeleka kwake akatupatia manguo. Demu ndiye alisikia poa juu nguo alipata wife wake kwa mnono, zilimtosha poa, but sasa huyu jamaa ni mzito. Unakunja nguo mpaka inajikunja hivi, umefunga. Akatupiga 1K akaturudisha tao. Akasema mtakuja Sunday kutoa ushuhuda. Akatuonyesha mpaka church ndio hii hapa. Tunasema hiyo mlango pastor, tutakuja tena mapema sana kutoa testimony. Na hivyo ndo tulihepa kama tumeenda kabisa. Tukakuja tukakaa, ndio sasa PEFA ikachukua usukani. Tukaamua kuchange juu turning point ilitokea hapo. Juu hakuna mtu angekuwa anapigwa at gun point, anaanguka, wewe unaskipiwa, Alafu useme ni bahati yako.
Ni Mungu tu.
Ilikuwa ni grace ya God na ilikuwa na sababu. So kutokea hapo ndo hata mimi nikakuja nikakaa chini nikaanza kujitafuta na kujijua na kujua talent yangu ni gani. Naona, so kutokea hapo nikasema acha nifuate talent yangu polepole na mahali Mungu atanifikisha na nitashukuru pia. So mimi pia nafanya mziki na nimeandika nyingi sana, nimerekodi wa kadhaa. Moja ndio iko YouTube bado haina video, najiita Kazana. So kwa mtu yote mwenye anaweza anaiangalia ama anaingia pale angalie, anaweza like na kusubscribe na also kushare. Pia kunitafuta ukinipata, tunaweza ongea mbili tatu, tunashirikiana. Hatuzuii mtu. Bora ukuje na nia mzuri juu tumefanya hizi vitu muda mrefu sana na tumeongea kwa media mingi sana na hatusemi kujitaja kujionyesha sisi ndio wale wasee.
No.
Tunaonesha mahali Mungu ametutoa na zile vitu zimefanyika. So tunashukuru sana.
Great.
Na Mungu awabariki kwa wale wamekuwa wakisikia na watazamaji wote. Mungu awainue na wabariki. Mahali popote ukiwa na mtu share na yeye apokee Christ, na hiyo ndio msingi. Sababu wengi wanaokoka lakini hawajui kama wameokoka. Unaweza mtu umeokoka, yani nimeokoka aje ajui. Romans 10 verse 9 inakueleza. So ukisoma hapo utapata kuijua. Hiyo kuambiwanga tu unaambiwa na usikie ama hujui mahali iko. Enda ufuate kitabu Romans 10:9 utapata ikiwa hapo na utajua njia ya kuokoka ni gani, sababu Mungu alikuwa ni upendo na hiyo upendo ndio inatusustain mpaka saa hii. John 3:16 ukirudi hapo, hiyo background imebeba Bible yote.
I'm telling you.
Na tukiangalia upendo inatuweka mahali pazuri pa kuweza kusonga mbele. Hiyo upendo inatuwezesha kukaa na wenzetu. Hiyo upendo inatuwezesha kufanya shughuli mbili tatu Na hata kumtumikia Mungu.
Na hata kumtumikia Mungu.
Na the same same hiyo upendo ndio inatulead mpaka kwa marriage zetu jo. So tunashukuru. Na pia naweza kupatia namba labda kunipatia.
Yes, that's what I wanted to tell you kwa mtu ambaye anaweza taka kuongea na wewe.
Kwa mtu anaweza taka kuongea na mimi, namba yangu ni 0701 449 551. Hiyo ndio namba yangu, ukinipigia tutaongea. Though watu wanapiganga wengi sana, so una make sure kama umepiga sijashika, go text, nitarespond, sababu ni rahisi kujua sana nani alikuwa anakutafuta kwa malengo gani. Na tutashirikiana, tutasaidiana, bora isikuwe mambo ya hapa na pale ati oh, sijui na nini. Kuna wale vijana pia nimekuwa nikifundisha fundisha tu kazi kidogo na unakuta ina cost. Lazima kukuwe na ile unakuta pesa ya kununua material nini kwa workshop, vitu kama hizo. So unapata changamoto ipo. Nataka mtu areform akuja akae. Akikaa atarudi tena bado kuiba. Juu wengi walikuja na wakaenda wakakufa. Juu unakuta kitu ya kufanya ipo lakini pesa kuna material iendelee nayo hapo. So lazima tuwe na kitu ya kuwashikilia. Na kama unaweza tap in namba tu nilisema 0701449551. Hiyo ndio namba ya kila kitu, utanipata hapo. Facebook pia ni Chokd, unanipata. YouTube ni Chokd Kenya. Ingia, like, subscribe, share.
Thank you so much. Wow, hata sitaongeza chochote kwa sababu najua muda ndio umekwisha. Jayzel Isindu Ifedha akikueleza vile ambavyo alikuwa katika uhalifu na vile ambavyo Mungu aliweza kumgeuza, na sasa hivi yuko hapa anamtumikia Mungu katika kanisa hili la Pefa na ameona mkono wa Mungu. Boniface naye tulifanya naye, unaona naye anamtumikia Mungu upande ule mwingine, kwa sababu who has the final say? Jehovah has the final say. If you are willing to change, I'm telling you, he loves you so much because he is your father. Kamiti is my name.